Hello, mambo vipi? It's me again, Bongo Information Technology. Okay, ni siku nyingine kabisa. Sasa leo nitakufundisha jinsi ya kuzuia simu yako kutochemka, jinsi ya kuifanya simu yako isiwe inachemka chemka wakati mwingine, either ukiwa unaitumia au ukiwa umeiweka sehemu. Sasa kama simu yako ina tatizo la kuchemka, basi naomba utizame video hii mwanzo mpaka mwisho na kufuata sheria ama kufuata mafunzo ambayo nitakuwa nimekufundisha ili kuweza kuyafuatilia na kuweza kuisaidia simu yako isiwe inachemka muda mwingine. Sasa kama ni mara yako ya kwanza, ningekuomba uweze kusubscribe channel yangu pia na kubonyeza alama ya kengele ili kuwa wa kwanza kupokea ama kuweza kuona video kama hizi ambazo nitakuwa nazipandisha kwenye mtandao wetu wa kijamii. Sasa bila shaka tayari umeshaweza kusubscribe pamoja na kubonyeza alama ya kengele. Iko hivi, ziko simu nyingi sana ambazo watu wengi hutumia, sana sana zile simu ambazo huwa zina tabia ya kuchemka, nikiwa namaanisha hizi simu, of course ni simu zote Android ama ziwe ni za iPhone na simu nyingine, lakini sasa hivi kuna simu za Android pamoja na iOS, hizo zinaitwaje hivyo hivyo. Sasa okay, iko hivi. Kuna matumizi mengi ambayo unaweza kuwa unayatumia kwenye simu yako kwa muda mrefu. Sasa haya matumizi yanaweza yakasababisha simu yako kuchemka. Sasa unatakiwa ufanye nini? Unatakiwa ufanye kuepuka matumizi mazito kwa muda mrefu. Kwa sababu gani? Usitumie programu ambazo ni nzito. Mfano, ukiwa unacheza game zenye graphic, yani zile game ambazo zinakuwa zina graphic nyingi sana, au kutazama video nyingi zenye ukubwa, yani zenye uwezo wa hali ya juu kwa muda mrefu bila kuipumzisha simu. Hiyo itasaidia ama hiyo inaweza ikasababisha simu yako kuchemka. Sasa nini unatakiwa ufanye? Njia namba moja ni kuepuka matumizi mazito kwa muda mrefu. Endapo simu yako ukiwa umeipumzisha na matumizi mazito kwa muda mrefu, basi simu yako haitakuwa na tatizo la kuchemka. Njia nyingine bana ambayo unatakiwa ujue ni kwamba unatakiwa uzime program zile ambazo zinajiendesha zenyewe bani, zile program ambazo zinakuwa zinajiendesha zenyewe, nikiwa namaanisha kama background. Kivipi? Kuna application nyingi ambazo unakuwa yani wewe hauzitumii lakini zenyewe ziko zinatumika automatically. Mfano, ukiwa umewasha data, kuna application nyingi ambazo huwa zinakuwa zinatumika, na ukitaka kujua ile, ukienda setting, kuna sehemu utakuta kabisa kwamba application kadhaa zimeweza kutumia asilimia kadhaa za betri yako ambalo unalo kwenye nini, kwenye simu yako. Sasa kitu ambacho unatakiwa ujue ni kwamba unatakiwa uweze kuzizima zile program ambazo ama uzime zile application ambazo wewe hauzitumii kwa huo muda, uweze kuzizima na kuweza kufanya mambo mengine. Hiyo itasaidia simu yako kutokuwa inachemka. Njia ya tatu ni kuepusha matumizi ya simu wakati unachaji. Narudia, kuepusha matumizi ya simu wakati unachaji. Sasa bwana, hii hapa kitu watu wengi sana huitumia. Mimi mwenyewe napenda sana kutumia simu wakati ikiwa inachaji. Kwa sababu gani? Nitakufundisha baadaye kwa nini natumia ikiwa inachaji, lakini hicho kitu ni kibaya kwa sababu hiyo inaweza ikasababisha simu yangu kuchemka ama simu yako kuchemka. Sasa unatakiwa uweze kuepusha matumizi wakati simu yako ikiwa kwenye chaji, kwa sababu ukitumia simu wakati inachaji huwa inaongeza joto kwenye, huwa inaongezaga joto. Yaani ukiwa unatumia simu yako wakati unachaji huwa ina increase ile heat ama inaongeza joto, kwani betri inachaji na program ambazo zinakuwa zinatumika kwa nguvu wakati huo huo huwa inaweza ikasababisha hata muda mwingine kulipuka ama kufanya kitu chochote. Sasa ni kuwa tahadhari, kwa sababu kwamba simu ukiwa unaitumia ikiwa kwenye chaji inaweza ikasababisha mambo kama hayo. Okay, njia nyingine ambayo unatakiwa ujue kwamba unaweza ukaifanya ili simu yako kutochemka ni kuepusha ama kutumia, yani ni ile wanakuambia uepushe kutotumia mabetri feki, yani ama chaja feki. Unatakiwa utumie betri nzuri na chaja nzuri, kwani ukitumia hivyo simu yako haitakuwa inachemka. Mfano unakuta simu fulani ni kampuni fulani, lakini betri umeweka kampuni nyingine, mara chaja yake ni kampuni nyingine. Sasa hiyo inaweza kusababisha simu yako kuwa inachemka. Sasa ambacho unatakiwa tujue kwamba unatakiwa kuepuka kutumia mabetri ama chaja ambayo sio sahihi. Sasa hiyo ni njia ya nne. Njia ya tano, unatakiwa uepuke hali ya hewa na joto kali. Mfano unatumia simu yako juani, Unatumia simu yako kwenye joto, moja kwa moja jua na mazingira yenye joto kali, kwani inaweza kuongeza hali ya joto kwenye simu yako. Ikumbuke kwamba mfano kama unatumia Google Pixel, Google Pixel bwana ni simu ambazo ukiwa kwenye jua huwa zina detect, yani zinawahi kuchemka kidogo, afu zikisha kuchemka kile kitu ambacho unakuwa unakifanya huwa hakifanyiki tena, kwa sababu unajua bizo kwamba hapo uko kwenye jua namna gani kitu fulani hivi, hapo unakuwa uko tofauti. Sasa unatakiwa uepuke kutumia simu yako kwenye sehemu ambayo inakuwa ina joto kali. Kitu kingine ni namna unatakiwa ujue kwamba unatakiwa uondoe cover nzito. Kama simu yako umevalisha cover, najua cover ni urembo ambao watu wengi tunautumia kuvalisha simu zetu ili kuweza kupata muonekano ambao unakuwa ni very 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 mzuri kabisa. Sasa wewe unatakiwa ujue kwamba kuepusha kutumia makava mazito, kwa sababu makava mazito ukiwa umefunika simu yako, ile makava huwa inaweza kusababisha pia kuleta joto, kuongeza joto kwenye simu yako, kwa sababu simu inakuwa haipati hewa nzuri. Sawa. Hata muda mwingine ukivalisha simu yako, ukivalisha cover afu ukaipeleka kuichaji, simu inaweza kuwa inachemka, kumbuka, lakini ile cover pia ikaongeza ile kasi ya simu kuchemka. Njia nyingine ambayo unatakiwa ifanye ni kwamba wakati muda mwingine unatakiwa ufunge wifi, ufunge bluetooth, ufunge GPS inapokuwa inahitajika, yani unatakiwa ufunga. Yani kwa sababu gani? Nakwambia kwamba wifi ukiacha on, bluetooth ukiacha on, GPS ukiacha on, hizo zinakuwa zinafanya kazi, yani zenyewe kama zenyewe. Sasa kama hapo unakuwa huzitumii, lakini zenyewe ziko zina operate zenyewe kama zenyewe. Sasa kitu ambacho unatakiwa kujua kwamba unatakiwa uweze kuzizima. Kwa nini unatakiwa uzizime? Kwa sababu kuzima wifi, kuzima bluetooth pamoja na kuzima GPS wakati hazitumiki husaidia kupunguza mzigo wa kazi kwa simu, hivyo kuzuia kuongezeka kwa joto. Hivyo ndio unatakiwa ukijue. Na njia namba 8 ni kwamba unatakiwa uweze kuupdate ama kusasisha. Nikisema kusasisha ni kuupdate zile application ambazo wewe unakuwa unaziendesha ama ule mfumo ambao unakuwa unauendesha, ama naweza nikasema ku update, si nanyelewa maana ku update, kusasisha zile program pamoja na mfumo. Nikisema unaweza uka-update application ama ukai-update simu yako ambayo ina tabia ya kuchemka. Hiyo inaweza ikasaidia simu yako kutokuwa inachemka chemka mara kwa mara. Na njia ya mwisho ama njia ya 9 ambayo naijua ni kwamba ukiwa unaona simu yako inachemka mara kwa mara, unatakiwa uondoe zile application ambazo unakuwa wewe hauzitumii. Zile application ambazo zinakuwa sio za muhimu, basi zitoe kwenye simu yako. Kwa sababu kuna application nyingi ambazo wewe kwako hazitumiki, afu hizo application ambazo kwako hazitumiki kwenye simu yako imeweza kujaza RAM. Sasa RAM ikiwa imejaa pia inaweza ikasababisha simu kuchemka, kwa sababu wanakuambia kama RAM na processor ya simu na kufanya simu izalishe joto. Kwa sababu gani? Ni zile program ambazo nyingi ambazo unakuwa umeweka kwenye simu yako vile vile hauzitumii. Njia ya mwisho kidogo naweza nikasema okay, ni ili kuzuia simu yako kutochemka, njia ya mwisho kidogo ni sahau. Unatakiwa kwenye simu, kila simu kuna kitu kinaitwa battery saver ama low power mode. Hiyo ndio uweze kuitumia hiyo kitu. Kwa sababu gani? Hiyo itasaidia simu yako kutokuwa inachemka. Sasa ukiona simu yako inachemka na umefuatisha hivyo vitu ambavyo nimekuelezea karibia 10, basi simu yako ndo itakuwa ina tatizo. Cha kufanya ni kupeleka kwa fundi na kuikagua, na akishajua tatizo fulani, fundi akwambie kwamba ni kitu gani kimefanya 1 2 3, na aweze kukupatia bei na aweze kukutengeneza simu yako kabla hujaweza kupata madhara ukiwa unaitumia simu ambayo inachemka. Sasa ni wewe kuwa makini tu. Yes, lakini kabla hujapeleka kwa fundi simu, basi hakikisha kwamba umeweza kufuatilia ama kuitizama video hii hapa mwanzo mpaka mwisho kwa kuielewa kabisa. Niseme asema kwamba njia ya kwanza ya kuzuia simu kutochemka ni kuzuia simu kuchemka chemka ni kwamba unatakiwa uepuke matumizi mazito kwa muda mrefu. Usitumie simu muda mrefu, ya simu muda mwingine uipumzishe. Njia ya pili ni kuzima application zile ambazo zinajiendesha zenyewe kama background, zile application ambazo wewe unakuwa huzitumii zinafanya kazi zenyewe. Njia ya tatu nimekwambia unatakiwa uepuke matumizi ya simu wakati ikiwa inachaji. Hii ni pigo la watu wengi, tunatumia simu ikiwa chaji pia inaweza ikasababisha simu zetu kuanza kuchemka. Njia ya nne nimesema kwamba unatakiwa utumie betri na chaja ambayo ni sahihi. Achana kutumia chaja zile ambazo zinakuwa ni feki. Ukifanya hivyo simu yako haitakuwa inachemka muda mwingine. Na nimesema njia ya tano ni kuepuka hali ya hewa yenye joto kali ukiwa na simu yako wakati unaitumia, basi epuka kukaa sehemu yenye joto kali, basi itasaidia simu yako kutochemka, kwa sababu joto likiongezeka kwenye simu pia simu inaweza kufanya ikachemka. Okay, njia ya sita nimesema ni kuondoa cover nzito, yale makava yetu ya simu. Wakati tukiwa tumeconnect simu zetu kwenye charge, basi tuivue zile cover zetu ambazo zinakuwa ni nzito, ambazo haziwezi kupitisha hewa nzuri ama hewa ambayo itasaidia simu kupumua. Na njia ya saba nimekwambia uweze kuzima wifi, bluetooth pamoja na GPS inapokuwa inahitajika, kwa sababu hivyo vitu vikiwa vimewaka basi huwa simu inakuwa nzito ama inaweza kuwa inachemka. Kwa sababu gani? Vitu vinakuwa vina operate vyenyewe. Na njia ya nane nimesema unatakiwa uweze kusasisha. Nikirudia kwamba kusasisha ni neno ambalo kwa Kiingereza ni kama kuupdate, kitu kama hicho. Uweze kuziupdate application zako pamoja na mfumo wa uendeshaji. Njia ya tisa nimekwambia ni kuondoa zile program ama zile application ambazo wewe unakuwa uzitumii muda mwingi, unatakiwa uzitoe, itasaidia simu yako kutochemka. Na pia njia ya mwisho nimekwambia uweze kutumia battery saver ama low power mode. Hii itasaidia kuzuia simu yako kutochemka kwa muda mwingi. Sasa ukiona njia zote hizo umezifanya na haijaleta matunda, basi simu yako ipeleke kwa fundi. Na ukiona fundi kashindwa, basi nunua simu nyingine. Na ukisha nunua simu nyingine, basi rudia video tena hii hapa, itizame mwanzo mpaka mwisho, na imani simu yako haitokaa ichemka kamwe. Asante bwana, mimi hapa ni Bongo Information Technology. Ni kwa mara nyingine tena na kuomba uweze kusubscribe pamoja na kubonyeza alama ya kengele na kushare kwa marafiki zako. Asante.